الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي خلق الأرض والسماوات، أنعم على عباده بنعمه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا مكفر للسيئات إلا هو، ولا مقيل للعثرات إلا هو، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. إلهي إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وكم من زلة لي في الخطايا وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أيها المسلمون عباد الله، nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jal. Hakika miongoni mwa sababu za kufaulu fi dunya wal akhirah ni kujipamba na sifa ya uchamungu. Idha almar'u lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Yoyote ambaye hajajipamba na hajavaa vazi la uchamungu, huyo ni mwenda uchi, hata kama ataona amevaa na amejistiri. Allah atuvalishe vazi la uchamungu na atupambe kwa pambo la uchamungu. Ma as'adu yawmin fi hayatik. Lau utaulizwa swali hili, ni siku gani katika historia yako ya maisha ambayo unaihisabu kuwa ni siku nzuri zaidi kuliko siku zote katika maisha yako? Ma as'adu yawmin fi hayatik, ni siku gani katika maisha yako ya historia sana, furaha yake huwezi kuisahau, mazuri yake huwezi kuyasahau, kumbukumbu za siku hiyo haziwezi kufutika kwenye kichwa chako. Kila mmoja baada ya kuuliza swali hili huenda anavuta fikra, siku gani kwake ilikuwa siku nzuri zaidi katika maisha yake. Wapo watakaosema siku nzuri ni siku niliyojaliwa kuingia kwenye maisha ya ndoa. Yupo atakayesema siku nzuri kwangu ni siku niliyomaliza mitihani yangu ya chuo. Yupo atakayesema siku nzuri kwangu ni siku niliyopata mtoto wa kwanza katika maisha yangu ya ndoa baada ya kuhangaika kwa muda mrefu. Yupo atakayesema siku nzuri kwenye maisha yangu ni siku ambayo nilitimiza ndoto yangu ya kwenda kutembelea nchi fulani, maeneo fulani. Yupo atakayesema siku nzuri katika maisha yangu ni siku niliyobahatika kukutana na mtu fulani ambaye nilitamani muda mrefu kukutana naye. Naam, majibu yatatofautiana kwenye kulijibu swali hili, na huu ndio uhalisia. Lakini je, kama jibu lako litakuwa moja kati ya haya majibu, kwamba siku yako ya furaha zaidi katika maisha yako labda ni siku uliyohitimu masomo, labda ni siku uliyopokea cheti chako cha degree, labda ni siku uliyoanza maisha ya ndoa, au siku uliyopata mtoto wa kwanza. Je, furaha hii hapa katikati hapajatokea kitu cha kuchafua hiyo furaha na kukufanya uisahau siku yako hiyo ya kihistoria? Naamini iliwahi kutokea, si siku moja, huenda zikawa siku nyingi sana.
Kama hivyo ndivyo furaha yako hii ni furaha ambayo haijatimia. Furaha yako ni furaha ambayo haijakamilika. Itafute siku nyingine ambayo ulipata furaha na unaamini furaha ya siku hiyo ni furaha ambayo pitia magumu utakavyopitia, lakini kumbukumbu yake haitafutika. Furaha yake utakuwa bado unaendelea kuipata. Fikiria tena, ipo hiyo siku ambayo ulifurahi sana, hata usibiwe na msiba kiasi gani, hiyo furaha haiondoki, hata kama haitaonekana kwenye paji la uso. Hata usibiwe na matatizo kiasi gani, kumbukumbu za hiyo furaha haifutiki. Ni siku gani hiyo? Naam, yapo masiku katika maisha yetu yanatakiwa kuwa ndiyo masiku ya furaha zaidi kuliko vile tunavyofikiria. Ili niwarudishe pale ambapo tunatakiwa tufikirie kwa pamoja. Sahaba mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alihudhuria katika vita fulani na alionyesha ujasiri mkubwa sana katika kupambana na maadui. Cha ajabu, sahaba huyu baada ya kushambuliwa akawa anaiaga dunia, anakufa shahidi akipambania dini ya Allah azza wa jalla. Akasikika anasema kwa sauti ya juu iliyojaa furaha, fuztu wa rabbil Kaaba, wallahi nimefaulu. Kwake hii ilikuwa ni siku ya furaha, hakuna siku ya mfano wake katika maisha yake. Fuztu wa rabbil Kaaba. Amejeruhiwa, damu zinamtiririka, roho inamtoka kwa uchungu wa maumivu ya majeraha aliyoshambuliwa, lakini anasema fuztu wa rabbil Kaaba, wallahi leo ndio siku ambayo naanza kufaulu. Siku yako ya furaha ya kweli ni ile siku ambayo umeijaza na uchamungu, ibada za kumwabudu Allah azza wa jalla. Siku yako ya furaha ambayo huitakiwi au hutakiwi kuisahau ni siku ambayo umekutana na maskini mwenye hitajio na una uwezo wa kumsaidia ukamsaidia. Kwako hii inatakiwa iwe ni siku ya furaha. Siku ya furaha ni siku ambayo Muislamu amekufuata, ana changamoto katika nafsi yake, familia yake, watoto wake, hajui pa kwenda, akakufuata wewe ukamsaidia, hatimaye changamoto yake ikatatuka. Hii kwako inatakiwa kuwa ni siku ya furaha. Siku ya furaha ni ile siku ambayo umefanya ibada ukaitakasa nia yako kiasi ya kwamba umepata yakini kuwa ibada hii hakuna niliyemfanyia isipokuwa Allah azza wa jalla, ukapata uhakika kwamba huenda kwa ibada hii nikiambiwa nitaje ibada ambayo nina yakini kuwa nimeifanya kwa ajili ya Allah azza wa jalla, nitataja ibada hii. Hii kwako inatakiwa iwe siku ya furaha. Siku ya furaha ni siku ambayo ulifanya maamuzi ya kutubia na kurudi kwa Allah azza wa jalla, ukaepukana na mabaya yote uliyokuwa unayafanya, ukaepukana na maasi yote uliyokuwa unaendea. Hii kwako inatakiwa kuwa ni siku ya furaha. Nani aliyetambua kwamba sahaba mmoja tulielezewa habari zake na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ingeingia kwenye siku ya furaha kwa jambo ambalo alilifanya akiliona kuwa ni dogo, lakini madamu limemridhisha Allah azza wa jalla, Allah akaifanya siku hiyo kwake ni siku ya furaha, tena furaha endelevu. Anasimulia Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wal hadithu rawahu Shaykhan. Bainama rajulun yamshi bitariq, palikuwa na mtu mmoja anatembea njiani, fawajada ghusna shaukin faakhara, akakuta kuna mti una miba, kuna tawi la mti wenye miba, lile tawi limeanguka kwenye njia ambayo watu wanapita. Faakharahu, akalichukua lile tawi akaliweka pembeni. Fashakara Allahu la faghafara la, Allah akamshukuru kwa huu wema aliyoufanya, na ikawa ni sababu ya Allah kumsamehe madhambi yake. Huyu ameondoa tawi la mti wa miba lililokuwa njiani, Allah azza wa jalla akamsamehe madhambi yake na akaridhia kitendo chake. Kheri itakuwa kubwa kiasi gani kwa yule ambaye amemuondoshea dhiki Muislamu kwenye maisha yake, kwa yule ambaye amemfanyia kitu Muislamu ambacho kilikuwa kinamnyima usingizi, tatizo alilokuwa nalo akamsaidia, akamuondoshea, ikawa ni sababu ya kupata utulivu na kupata usingizi katika maisha yake. Wallahi, Kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna visa vinashangaza, vinastaajabisha, vinavutia. Visa vya watu ambao huenda na wao wenyewe walikuwa wameshajikatia tamaa, lakini kwa kheri ndogo walioifanya Allah azza wa jalla akayabadilisha maisha yao kutoka kwenye maisha mabaya yakawa maisha mazuri. Siku zao hizo zikawa ni siku za historia zisizosahaulika, walizoanzia maisha ya furaha na maisha mazuri. Anatusimulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam habari ya mwanamke mmoja katika wanawake wa zama hizo za Banu Israili. Qala alayhi salatu wassalam, bainama kalbun yutifu birakiyatin qad kada yaqtuluhu al'atash. Wakati fulani palikuwa na mbwa. Zama hizo mbwa huyu alikuwa amekamatwa na kiu, tena kiu kali, akawa anatembea tembea karibu na kisima. Idh ra'athu baghiyatun min baghaya bani Israil, mwanamke mmoja mzinifu tu mwenye tabia chafu asiye na maadili akamuona yule mbwa jinsi anavyotabika, na Mtume alayhi salatu wasalam kamuita kwa sifa yake huyo mwanamke, idh ra'athu baghiya min baghaya bani Israil. Baghi ni kiruka njia. Idh ra'athu baghiyun min baghaya bani Israil, mwanamke mmoja mzinifu mwenye tabia chafu katika wanawake wa Banu Israil akamuona huyu mbwa jinsi anavyotaabika, anavyohaha, anavyohema. Fanazaat muqaha, yule mwanamke akavua kiatu chake akaingia kwenye kisima akachota maji. Fasakathu iyah, akaja juu akamnywisha yule mbwa yale maji. Faghufira laha bih. Mtume alayhi salatu wassalam, wal hadithu rawahu Muslim, anasema Allah azza wa jalla akamsamehe huyu mwanamke kwa huu wema aliyoufanya kumfanyia mbwa. Hii kwake ilikuwa ni siku ya furaha. Maovu yote aliyoyafanya, mabaya yote aliyoyafanya, anapata msamaha wa Allah azza wa jalla kwa wema huu ambao labda ulikuwa ni wema wa kawaida mno. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati anawahimiza masahaba wapende kuwafanyia wema viumbe wa Allah azza wa jalla, ikiwa ni pamoja na wanyama, kwani hakika radhi za Allah azza wa jalla zimefichwa kwenye kila anachokipenda Allah, kama ambavyo hasira za Allah zimefichwa kwenye kila ambacho hakipendwi na Allah. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuelekeza tutafute radhi za Allah kwenye kila wema, hata kama ni mdogo huo wema. La tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin talqin, usidharau chochote katika wema, hata kukutana na ndugu yako Muislam kwa sura na uso wenye bashasha. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam wakati anawahimiza masahaba wapende wema na watende wema, iwe ni kwa binadamu wenzao au hata kwa wanyama, wakastaajabu, ya Rasulullah, wa inna lana fil bahaimi la ajra, ewe Mtume wa Allah, unataka kusema kwamba hata tunapowafanyia wema wanyama tunalipwa na Allah azza wa jal? Qala alayhi salatu wassalam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila kiumbe hai unachokifanyia wema utalipwa na Allah azza wa jal. Unapopata taufiki ya kufanya khairi, wallahi siku hiyo ni siku ambayo unatakiwa uifurahie. Unapopata taufiki ya kufanya taa, kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, walau bisajda, walau kwa sijida moja, unatakiwa ufurahie hiyo siku. Allah azza wa jalla amekutakia khairi, Allah azza wa jalla amekupendelea, ndio maana akakupa taufiki ya kumtaja, akakupa taufiki ya kumkumbuka, akakupa taufiki ya kumdhukuru, akakupa taufiki ya kusujudu kwa ajili yake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa nini Muislamu usiwe na furaha pale ambapo Allah azza wa jalla atakupa taufiki ya kufanya kheri, ile hali kufanya kheri kwako ndiyo sababu ya mafanikio yako fi dunya wal akhirah. Nabiyullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim, tunaisoma historia yake ndani ya Qur'an, na Allah azza wa jalla ameteremsha sura nzima ambayo inaitwa Suratu Yusuf. Ukisoma hii sura, miongoni mwa mambo ambayo yalitunza heshima ya Nabiyullah Yusuf Ikawa ni sababu ya kutajika kwa wema ni kuizuia nafsi yake, akaacha kufanya uchafu na yule mwanamama aliyekuwa ndiye mwenye nyumba kwenye nyumba aliyofikizia Nabiullah Yusuf. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Nabiullah Yusuf baada ya kutakwa na yule mwanamke afanye naye uchafu, akamwambia haitalak i'mal ma bada laka, fanya ambacho unahisi hivi sasa unatakiwa ufanye. Alifanya nini Nabiullah Yusuf? Qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwai innahu la yuflihu adh-dhalimun. Akasema hapana, innahu rabbi ahsana mathwai, aliyeniweka hapa amenipa heshima, amenikirimu, kwa nini nivunje heshima ya ndoa yake? Innahu rabbi ahsana mathwai, aliyenileta hapa katika hii dunia akaniweka katika nyumba hii Allah azza wa jal, sitakiwi kumwasi, itakuwa sio shukrani. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika madhalimu hawatafaulu daima dawama. Allah azza wa jalla anasema kadhalika linasrifa anhu sua wal fahsha, yote haya ili tumuokoe mtume wetu Yusuf kutokana na machafu na maovu. Innahu min ibadina almukhlasin, hakika yeye Yusuf ni katika waja wetu wateule. Allah amemteua akamweka katika waja maalum. Na hizi habari za kuteuliwa na Allah azza wa jalla zinakuja baada ya kuizuia nafsi yake kuingia kwenye maasia. Hii ikawa ni siku ya furaha kwenye maisha ya Nabiullah Yusuf iliyobadilisha historia ya maisha yake yote mpaka leo tukimtaja, tunamtaja kwa wema, tunamtaja kwa uzuri, tunamtaja kwa ujasiri na ushujaa. Ndio maana Ibn al-Jawzi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema Yusufu nabii. Fikirieni kwamba Yusuf mtume wa Allah azza wa jalla, lau ingelitokea, lau Allah anawahifadhi mitume wake, kwa mfano, kwa upande mwingine wa shilingi, lau ingelitokea akafanya huu uchafu, man kana yakunu al'an, hivi sasa ingelikuwa ni mtu wa aina gani? Lau ingelikuwa Qur'ani inatuelezea kwamba Yusuf aliteleza akaingia kwenye huu uchafu, tungekuwa tunamtazamaje? Tunamtaja kwa namna gani? Lakini amejizuia, amejihifadhi. Leo akitajwa Nabiullah Yusuf anatajwa kuwa ni mtume wa mfano au ni mtu wa mfano katika ifa na kujizuia kuingia kwenye maasiya. Kama uliwahi kupita kwenye hali kama hii, mshukuru Allah azza wa jalla, na hiyo siku kwako iwe ni katika siku za furaha kwenye maisha yako. Kama uliwahi kupitia mfano wa jambo hili na ukafanya kama alivyofanya Nabiullahi Yusuf, mshukuru Allah azza wa jalla, na hiyo siku ifurahie sana, kwa sababu umefanya jambo kubwa katika mambo ya kheri. Mnakumbuka kisa cha wale watu watatu walikuwa wanatembea min Bani Israili, yakatokea aliyotokea, mvua au mfano wake, wakaingia kwenye pango, fantabaqat alaihim sakhra, likaja jabali kubwa likafinika mlango wa kutokea kwenye lile pango. Wakaambiana, jamani, hakuna cha kutuokoa hapa zaidi ya kumkimbilia na kumlilia Allah azza wa jalla. Mmoja kati ya hawa watatu akainua mikono kumwomba Allah azza wa jalla, na katika yale aliyoyasema kwa mukhtasar, ya Allah, unatambua kwamba nilikuwa na binti wa ammi yangu na alikuwa mzuri ninayemfukuzia muda mrefu, ikatokea haja iliyomsibu ikamleta kwangu, amekuja ili nimsaidie na naweza kumsaidia. Nikaona hii ndiyo fursa ya kumvunjia heshima yake, nikamwambia ili nikusaidie, lazima na mimi unipe fursa ya kufanya uchafu na wewe. Yule binti akakataa, akaondoka. Akaja kwa mara ya pili, hali imekuwa ngumu zaidi, na mimi nikabaki na sharti lile lile kwamba nitakusaidia, lakini na mimi unisaidie. Binti hana namna, akasema sawa. Akampa kile alichompa, wakaanza maandalizi ya kufanya maasi. Wamekaribia kufika kwenye jambo lenyewe, yule binti akamwambia huyu bwana, ittaqillah wala tafudda alkhatama illa bihaqqihi, umenisaidia kweli, lakini mche Allah, usiivae pete isipokuwa kwa haki yake. Anasema haya maneno yaliniogopesha na kuukumbuka ukubwa wako ya Allah, Kama nimefanya hivyo kwa ajili yako, tunusuru. Jiwe likasogea, wakapata pa kuanzia. Na wewe ukisibiwa na hali kama hii, unalo tukio la mfano huu, ili uweze kumlilia Allah azza wa jal, ili uweze kumwomba Allah azza wa jal, au yote yaliyokupitia ulifeli na ukajifakhiri kuwa ulitumia fursa, kwa sababu fursa hazijikariri. Ittaqillah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamd alhamidin والشكر لله شكر الشاكرين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله, nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Hakika huu ndio wasia wa Allah azza wa jalla aliyowahusia waliokuwa kabla yetu, kama ambavyo ndio usia aliyotuhusia sisi umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yasomeni maneno ya Allah azza wa jalla, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Ndugu zangu katika iman, siku moja katika maisha yako inawezekana ikakutengenezea furaha yako ya milele, na siku moja vile vile katika maisha yako inawezekana ikakutengenezea hasara ya milele. Nasalullah salama. Huenda tumesikia kisa cha mshairi mmoja katika washairi wakubwa zama hizo za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anaitwa A'sha Qais, shairun arabiyun ma'ruf. Alikuwa mshairi maarufu sana katika washairi wa Arabu wa zama hizo, na kwa wakati ule katika watu waliokuwa wanakubalika na maneno yao yanasikika na wana athari ya kufikisha ujumbe katika jamii ni pamoja na washairi. Huyu bwana athari ya Uislamu iliingia katika moyo wake, akafunga safari kutoka mji wa Yamama anakuja Madina kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili aslimu. Njiani akakutana na Makuraish, wakamuuliza kulikoni, unaelekea wapi? Akamwambia naenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii si dini yake ndiyo dini ya sawa zaidi kuliko dini nyingine yoyote, na kwenda kuslimu. Wakahisi hili litakuwa ni pigo kubwa sana kwao. Wakamwambia, ya Aisha, inna dinaka khairun min dini Muhammadin, hakika dini yako Aisha ni bora kuliko dini ya Muhammad. Faqala bal dinuhu khairun min dini, akasema kwenye hilo hamnidanganyi, kwa umri huu dini ya Muhammad ni bora kuliko dini yangu. Faqalu innahu yuharrimu zina. Taarifa nyingine kama hujui Aisha, Muhammad anaharamisha zina. Muhammad anaharamisha zina. Sasa ukisilimu kuzini itakuwa marufuku. Na we mzee tunavyokujua, ukisilimu wewe kuzini marufuku. Akasema Aisha, inni sheikhun kabir wala hajata li fi nisa. Sawa, lakini mimi jamani, kwa umri huu mtu mzima, mimi ni wanawake wa nini? Mimi naenda kwa Muhammad kusilimu. Wakamwambia tena, innahu yuharrimu al-khamra. Kila hatua anapangua. Innahu yuharrimu al-khamra, Muhammad pia anaharamisha pombe. Faqala innaha mudhhibatun lilaqli mudhillatun lirrajuli, kama anaharamisha ndio vizuri. Nyinyi hamjui kwamba pombe inaondoa akili ya mtu na inamfanya mwanamme aonekane dhalili. Wakaona huyu sasa pa kumuingilia ni kwenye pesa. Wakamwambia, ya Aisha, ma ra'yuka an tatruka dina Muhammadin wa nu'tika mi'ata ba'irin. Unaonaje Aisha, achana na Muhammad, sisi tutakuzawadia ngamia 100 watakuwa wa kwako. Aisha akasema, amma almal fa na'am. Sasa kana mmeleta hoja ya utajiri na mali, hapo tutaafikiana, nipeni ngamia 100 niache kumfuata Muhammad. Wakampa ngamia 100, akarudi mjini kwake. Lakini hii ilikuwa ni siku ya hasara kwake, kwa sababu alikaribia kufanya maamuzi mazuri ya kumridhisha Allah azza wa jal, akapindishwa na hawa Makuraish. Kilichomtokea wanasema, falamma qaruba min diyarihi saqata min naqatihi famat. Alipokaribia kuingia kwenye mji wake akapata ajali, akadondoka kwenye mnyama wake akafariki. Wale ngamia 100 hawajamnufaisha chochote, si duniani wala akhira. Hii ni hasara.
Nini maana haya maneno? Kama umeshakijua kile ambacho ni sababu ya furaha yako katika maisha yako, usiwe mwepesi wa kupoteza kwa sababu nyingine yoyote. Chochote ambacho ni sababu ya furaha yako, tena furaha endelevu, usiwe tayari hicho kukipoteza kwa sababu nyingine yoyote, iwe kubwa itakavyokuwa kubwa. Lakini yote kwa yote, siku ya furaha, furaha ya kudumu isiyo na kifani, ni siku ambayo utaitwa mbele ya Allah azza wa jal, uambiwe ya fulan ibnu fulan, ewe fulani mwana wa fulani, chukua kitabu chako kwa mkono wako wa kulia usome yaliyomo ndani yake ambayo yote ni ya kufurahia, kisha upewe bishara kwamba pepo ni makazi yako, starehe ndiyo maisha yako, neema ndiyo utaratibu wako. Hakika hii ndiyo siku ya furaha, tena furaha isiyokuwa na kifani. Kila mmoja wetu anataraji siku hiyo na yeye aipate furaha, aitwe jina lake kwa namna nzuri, apewe kitabu chake kwa mkono wake wa kulia, aingie peponi akiwa anasindikizwa na malaika wa Allah azza wa jal. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Ili tuipate furaha hii ya uhakika siku ya Kiyama, ni lazima siku zetu zote katika hii dunia ziwe ni siku za kumfurahisha Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, kikubwa cha kubeba kwenye khutba yetu ya leo, ifanye kila siku yako katika maisha yako kuwa ni siku yako ya furaha endelevu. Kwa maana itumie siku yako kuwa ni fursa kujikurubisha kwa Allah azza wa jalla, kufanya taa, kufanya ibada, kufanya jambo lolote hata liwe dogo litakavyokuwa, katika mambo yanayomridhisha Allah azza wa jalla, katika mambo yanayopendwa na Allah azza wa jalla. Hii ni fursa ya uhai tumepewa na Allah azza wa jalla, na masiku tunayoishi ni machache mno. Niambieni, baada ya miaka 100 kuanzia leo, ni nani miongoni mwetu atakuwepo juu ya mgongo wa ardhi? Baada ya miaka 100 kuanzia leo, ni nani miongoni mwetu atakuwa bado yuko hai juu ya mgongo wa ardhi? Hata yule aliyezaliwa leo, kama atakuwepo, atakuwa na umri mkubwa sana, na atakuwa katika hali ambayo hawezi kufanya lolote chochote, bali kila anachohitajia yeye ni wa kufanyiwa. Tangu afariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni zaidi ya miaka 1000. Maisha yetu ni mafupi, tutumie fursa ya maisha katika mambo yanayomridhisha Allah azza wa jalla, na kila mmoja wetu anacho cha kufanya katika mambo ya kheri, anayo ya kufanya katika mambo ya ibada. Tuzitengeneze siku zetu za maisha hapa duniani kuwa zote ni siku za furaha, tena furaha tutakayokwenda kuishi hata pale tutakapokutana na Allah azza wa jalla, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ibadallah, الله عظم قدر جاه محمد وأناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.